Jambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za KTN leo siku hii ya Jumanne ambapo tunakuletea ridhaa ya Wamarekani. Ni taarifa za kina zinazomaanisha kuwa hapo kesho Wamarekani watakuwa na rais wa 45, na hiyo inamaanisha kuwa hivi sasa mtoto wa nyumbani Barack Obama itambidi afunganye vilivyo vyake na kuondoka White House. Je, asalie Marekani ama arejee nyumbani Kogelo, ambapo hii leo pia wameandaa uchaguzi wa aina yao, ila kura walizopiga ni dhahania. Kuna mengi zaidi tuliyokuandalia katika taarifa hizi kuhusiana na uchaguzi Marekani. Tuko naye Mwalimu Franco Tieno ambaye atakuwa anaungana nasi kutoka makazi ya balozi wa Marekani katika humu nchini. Pia tuko naye Zubeida Koome ambaye atakuwa anaungana nasi kutoka maeneo ya Hurlingham ambapo yuko na raia wa Marekani ambao wanafuatilia jinsi uchaguzi unavyoendelea katika taifa hilo, pia wakati ambapo kura zinahesabiwa. Hayo yote ni katika taarifa hizi. Kwanza tupate vidokezo.
It is only three who will be subjected to discipline.
Chama cha Ford Kenya cha wafukuza wanasiasa waasi katika chama hicho baada ya kujihusisha na chama pinzani cha Jubilee.
Hillary! Hillary!
Wenyeji wa Kogelo wamchagua Hillary Clinton kuongoza Marekani, ila kura hizo ni dhahania tu.
Mimi naweza nikasimama kwa upande wa Donald Trump.
Mimi niko upande wa Donald Trump.
Na raia wa Tanzania wanafuatilia kwa karibu kura za Marekani wakiwapiga upatu wagombea wa urais. Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni Meresha Owiti. Tunaanza na taarifa kutoka Seneti ambapo hii leo waziri wa afya Cleopa Mailu mapema hii leo amefika katika kamati ya Seneti kuhusu afya kuhojiwa kuhusu madai ya ubadhirifu wa fedha takriban bilioni 5 katika wizara hiyo. Waziri huyu alijitetea kuhusu madai hayo huku mwenyekiti wa kamati hiyo Wilfred Machage akimhoji kuhusu madai ya ufujaji wa fedha hizo.
This audit report came 6 months into my being in the Ministry of Health, and I have since stated clearly this was a routine process of the internal audit, and I believe for that year, normally audits have a schedule of what they do and what they do during the closure of the year. And therefore, I want members of this committee to know this audit was not specifically commissioned by my office or self to inform myself. It's a routine process, and I will answer the question of the Honorable Senator Beth Mugo, why did he bring it up to me? So that position, that is very important to clarify.
Chama cha Ford Kenya kinachoongozwa na Moses Wetangula kimeunda kamati ya watu 7 kuwachunguza wanachama ambao wameasi chama. Wanaotakiwa kufika mbele ya kikao hicho ni John Munyes, seneta wa Turkana, Nicholas Nikor, mbunge wa Turkana Mashariki na mbunge Khatib Mwashetani.
Wakuu wa Ford Kenya wameamua kuwa wenye ushirikiano na Jubilee hawatavumiliwa na viongozi watatu wamekuwa waathiriwa.
It is only three who will be subjected to discipline. They are as follows. Honorable John Munyes, Senator for Turkana. Honorable Nicholas Nikor, Member of Parliament from Turkana County, and Honorable Abdallah Khatib Mwashetani, Member of Parliament from Kwale.
Wahusika wamepewa wiki moja kutoa sababu kwa kamati ya watu 7 ya chama ambao watasikiza na kuamua ikiwa vikwazo walivyowekewa vitaendelea au la.
Kabla hatua kuchukuliwa kwa mwanachama mpaka apewe nafasi kusikizwa ajitetee.
And the disciplinary committee will report their findings to NEC on 24th, who will then proceed to General Council.
Ford Kenya inafuata mkondo huo baada ya ODM na Wiper kuwachukulia hatua wanachama waasi. Kinachosubiriwa kwa sasa ni kuona endapo Ford Kenya itafuatilia uamuzi wake ama itabadilisha mkondo kutokana na mawimbi ya kisiasa atakavyokuwa akiendelea Kenya inapokaribia uchaguzi mkuu ujao.
Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Baadhi ya wenyeji kutoka katika kaunti ya Bomet wamefanya maandamano na kuwashtumu maafisa wa polisi wanaodaiwa kumshambulia gavana wa Bomet Isaac Ruto. Wakizungumza na wanahabari, wazee kutoka eneo hilo waliwakosoa wafuasi wa pande pinzani ambao walisababisha vurugu, baadhi yao wakiwa wafuasi wa chama cha Mashinani na wale wa Jubilee.
Kama na Bomet County hasa Konoin, tunaenzi demokrasia, na kama serikali kuu imetumia nguvu zaidi kupigania wale ama wale ambao wanatoka na vyama vingine badala ya kutupa ulinzi sisi wenyewe, ni kwamba tunalikataa, tunalipinga kwa hali na mali. Kama wana Bomet.
Katika taarifa kuhusiana na uchaguzi wa taifa la Marekani, hapa Kenya, kijiji cha Kogelo hakikuachwa nyuma katika uchaguzi huo, kwani waliandaa wao wa mwigo. Wananchi walipiga foleni kumpigia kura Donald Trump au Hillary Clinton na kuhesabu kura hizo. Uchaguzi Marekani umewasisimua wengi, haswa eneo la Kogelo, kwani ndipo anakotoka babaye rais wa Marekani wa sasa Barack Obama.
Trump must win. We are winning this election.
5. Hillary! Hillary! 19. 77. Hillary! 78. Hillary! 77. Hillary! No. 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 Just collapsed because of the excitement of the winning. With the majority, with our Tharaka Nithi Kogelo, Ohio. Thank you so much, Kogelo people, for voting. God bless you. We love Kogelo. We'll come back again.
Let's go to Thank you. Let's go to California.
We are now going to another state.
We are going to California.
And we wish to clarify that Malik decided to boycott the election. He was in somewhere in Siaya. So, a vote for Trump went for Malik.
Sijui ungepewa wewe fursa ya kupiga kura ungempigia nani? Katika makazi ya ubalozi wa Marekani nchini kuna wageni waalikwa wanaohudhuria dhifa maalum huku wakifuatilia matokeo ya uchaguzi. Tunaungana na mwanahabari Frank Otieno atuonjeshe hali ilivyo katika eneo hilo. Frank, uwanjani wako.
Asante sana Mashirima, nimekupata vizuri sana ukiwa hapo studio. Kama ulivyosema, ni kweli kwamba katika makazi ya balozi wa Marekani Robert ama Bob Godec hapa katika mtaa Muthaiga, samahani, kuna wageni waalikwa ambao hivi sasa nikizungumza ni kwamba wameanza kumiminika mmoja baada ya mwingine. Ni wageni wapatao 1500 ambao wamealikwa rasmi na balozi huyu ambaye yuko makini vile vile kama walivyo makini wale wakazi wa Kogelo ambao tumewatazama hapo kwamba uchaguzi huu ambao ni uchaguzi mkali sana kuwahi kutokea kuchagua kumtafuta rais wa 45 wa Marekani. Basi kumbuka kwamba kama unavyoona hapa pembeni ni kwamba tuko nao wagombea wenyewe Donald Trump na vile vile mama Hillary Clinton. Ni uchaguzi ambao unafuatiliwa kwa karibu sana na wadadisi wote wa kisiasa katika pembe zote za dunia. Kumbuka kwamba vile vile taifa la Kenya liko makini sana kujaribu kuangalia namna ambavyo demokrasia nchi hii inaendeshwa, kwa sababu sisi vile vile tutaenda katika uchaguzi mkuu mwakani. Hivyo basi Wakenya na wanasiasa wetu wanalo la kujifunza katika uchaguzi huu. Hivi nikizungumza ni kwamba wale waandalizi wa dhifa hii wameniambia kwamba walikuwa ni Wakenya ambao wako makini sana, wasomi mbalimbali kutoka sekta mbalimbali, kutoka matabaka mbalimbali, watajumuika naye balozi huyu, na vile vile tuko na kituo maalum ambapo wanahabari watakuwa wanaenda ili kupata utafiti zaidi ama kujua kipi kinachojiri katika uchaguzi huu. Kumbuka sasa hivi ni kwamba labda ili kujua muda wa saa, sasa hivi ni kama saa 5 hivi, mwendo wa saa 5 maeneo ya Marekani kule. Kwa hivyo Ni asubuhi tu na uchaguzi unaendelea, wanapiga kura zao. Hivyo basi ikifika kesho asubuhi basi Wamarekani watakuwa wamepata matokeo yao, na vile vile kumbuka kwamba papa hapa watu hawatalala usiku kucha, watakuwa hapa. Balozi Robert Godec yeye mwenyewe na wageni wake wako makini sana kuhakikisha kwamba wanafuatilia kwa karibu ili wajue yanayojiri. Na kumbuka kwamba ni uchaguzi ama ni kampeni ambazo zilikuwa ngumu sana, hivyo basi tutegemee chochote. Huwezi ukasema kwamba Hillary Clinton atashinda, huwezi ukasema Trump atashinda. Chochote kitakachotokea, basi wote sote tuko hapa ili tujue ukweli wa mambo utakuwa vipi. Mashirima, kama una swali jingine labda.
Naam, asante sana Frank Otieno hapo kutoka ubalozi wa Marekani humu nchini. Alipotangaza azma yake, bwenyenye Donald Trump alidhaniwa kuwa anafanya kile wanachoita Waswahili danganya toto ama pengine mchezo wa kibe, ila chama cha Republican kiliamua ni yeye anatosha. Je, mnamfahamu Donald Trump? Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia kuhusiana na taarifa za uchaguzi Marekani pamoja na wasifu wa Hillary Clinton. Kwanza tupate kamusi ya leo. Hujambo tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi tukiwa tunakuletea taarifa za kina kuhusiana na uchaguzi Marekani. Moja kwa moja basi nakupeleka hadi katika maeneo ya Hurlingham ambapo mwanahabari mwenzangu Zubeida Koome anatangamana na raia wa Marekani wanaofuatilia jinsi uchaguzi unavyoendelea pamoja na matokeo yanayoendelea kuingia. Zubeida, tueleze hisia zao ni zipi?
Naam, shukran sana Mashirima Kapombe. Jinsi ambavyo umesema hapo ni kwamba tuko katika eneo la Hurlingham hapa jijini Nairobi ambapo tunatangamana na Wamarekani wanaoishi nchini Kenya ambao tayari wamepiga kura zao. Wananieleza kwamba walipiga kura zao mwezi mmoja uliopita na sasa wameanzisha kampeni ya kujaribu kuwashinikiza wapiga kura kutoka majimbo 6 ambayo yanang'ang'aniwa nchini Marekani kuweza kupiga kura yao ili waweze kumchagua Hillary Clinton. Wanasema wanapomchagua Hillary Clinton hawamchagui yeye binafsi, wanasema kwamba kura wanaoipiga wanaipigia sera ambazo zimeuzwa na Hillary Clinton. Nilipozungumza na April Zoo ambaye ni mmoja kati yao, alinieleza kwamba wanapowashawishi wale wapiga kura kupiga kura dhidi ya upande wa Donald Trump kwa mfano, wanasema ni kutokana na zile sera ambazo ameziuza wakati wa kampeni, hasa kuhusiana na masuala ya watu ambao ni wahamiaji wanaotafuta nafasi za ajira nchini Marekani. Pia kuna lile swala kuhusiana na wale wa Marekani weusi, hasa kuhusiana na masuala ya ubaguzi wa rangi nchini Marekani, na pia kuhusu watu wale wenye mapato madogo na wale ambao hawana ajira, mambo ambayo wanasema yanatetewa na upande wa Hillary Clinton. Pia wanataka swala la udhibiti wa matumizi ya bunduki nchini Marekani kudhibitiwa, na unapowaona sasa wote wako kwenye mitandao ya kijamii wanajaribu kuwasiliana na wale wapiga kura nchini Marekani kupitia mitandao ya Skype. Wengi wao pia wamenunua credit, wanasema wanawapigia simu nchini Marekani wakijaribu kuwashawishi kupiga kura, wakisema kwamba wanataka utawala ambao utawafaa wa Marekani wote. Wamesema wataketi hapa hadi kura zikamilike nchini Marekani. Wao wanasema hawapigii mtu binafsi au hawapigi kura dhidi ya mtu binafsi, wanaangalia sera, na wanasema ni mambo ambayo labda huenda tukajifunza sisi kama Wakenya tuweze kuiga yale ambayo yanafanywa nchini Marekani, kwani uchaguzi wetu ni mwaka kesho. Tutazidi kufuatilia matukio haya. Tuko na Asha Mwilu ambaye muda si muda atakuwa akiangalia ramani ya upigaji kura nchini Marekani iwapo imebadilika. Ungana na Asha Mwilu katika taarifa zetu mwendo wa saa 2, zile taarifa za News Sources. Tutakuwa naye pia mwendo wa saa 3, na kuna mahojiano maalum ambayo yatafanywa na mhariri wetu mkuu Jua Geo mwendo wa saa 4. Atakuwa akiwasiliana na Asha Mwilu kutoka eneo hili kuweza kupata tathmini ya kina kuhusiana na upigaji kura nchini Marekani. Mtazamaji, utakumbuka awali nilikuwa nimekuuliza mtandaoni, je, unadhani nani Kati ya wale wagombezi wawili ambao wanashiriki kura ambaye huenda akapinga uchaguzi, matokeo ya kura ambayo yamefanyika nchini Marekani. Na naona takriban kura 400 zimepigwa, ambapo asilimia 37 mnasema ni Hillary Clinton, asilimia 54 mnasema ni Donald Trump na asilimia 9 mnasema hakuna kati yao, mkisema kwanza kwamba Marekani ni nchi ambayo ina demokrasia. Mtazamaji, kutoka kwangu sina la ziada, ungana na Asha Mwilu mwendo wa saa 2 kwa mengi zaidi. Kwako Mashirima.
Naam, asante sana Zubeida Koome. Pia tutakuwa tunakupeleka katika taifa la Tanzania ili tuweze kusikia hisia za wananchi wa taifa hilo kuhusiana na ni nani ambao wana imani kuwa ataweza kushinda uchaguzi huu wa taifa la Marekani. Napumzika kidogo, nitarejea katika muda usiokuwa mrefu na taarifa za spoti. Usiende mbali. Karibu tuingie uwanjani. Wakenya Kevin Cheruiyot na Petty Andanda wamebanduliwa katika mashindano ya tenisi ya kombe la Afrika katika kitengo cha wanaume ya mashindano yanayoendelea jijini Nairobi. Cheruiyot alipigwa seti mbili za 6-3 6-3 na Yasin Indmarek wa Morocco, huku mwenzake Andanda akilemewa kwa seti zizo hizo za 6-4 6-1 na Dennis Indondo kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata hivyo, Ismail Mzai Changawa na Sheil Kotecha wa Kenya walifaulu kufuzu katika raundi ya robo fainali ya mashindano hayo. Kwa upande wa wanaume, Changawa alimpiku Ivan Mamata wa Kongo kwa seti mbili za 6-3 na 7-6, wakati Kotecha akimbandua Christian Saida wa Kongo kwa seti mbili za 6-0 6-2.
The game was tough. I was playing against ATP player. I mean, he has a ATP ranking, and yeah, so it's really good. I mean,
Game imekuwa mzuri. Leo nimekuja kwa tennis court nikijua nashinda. Nilikuwa nimejiamini lakini nime lose.
Mshindi wa mbio za New York Marathon Mary Keitany amedai kwamba ushindi wake katika makala ya mwaka huu ulitokana naye kutojumuishwa katika kikosi cha Kenya ambacho kilishiriki mashindano ya Olimpiki. Keitany amedokeza kwamba anaazimia tena kulitetea taji lake mwaka ujao. Mshindi katika mbio za wanaume pia amesema kwamba ushindi wake utasalia katika kumbukumbu.
Yeah, after when I was not being selected, because when I was in Kenya, I was a reserve, but I said, okay, let me just prepare myself well to go and defend my title well. Yeah, that's what I'm dreaming for next time, is that maybe to come here again next year and to try my best to chase for the fourth time.
At a young, even from Eritrea, nobody have been be a winner in any major marathon in the world. So to be a champion like yesterday in New York Marathon, one of the major marathons, is something proud for me.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia katika sehemu ya Kurunzi ya leo. Tutakuwa tunakuletea kauli kutoka Tanzania kuhusiana na uchaguzi wa Amerika. Pia tutakuwa naye Mohamed Abdullahi ambaye ni mjuzi wa masuala ya Afrika na pia ana ujuzi kuhusiana na siasa za Marekani. Atakuwa anatueleza zaidi haswa kuhusiana na ubashiri ambao umetolewa, ni nani ambaye atakayeshinda. Je, itakuwa Clinton ama itakuwa ni Donald Trump? At Bing Charlie katika mtandao wa Twitter anasema kati ya Trump na Bi Clinton mtu atalia machozi hapo kesho. Tuendelee basi kwenye Kurunzi ya leo.